Abate Emmanuel Mbwilo OSB wa Abasia ya Peramiho, Mheshimiwa sana Abate Anes, Abate wa Monastery Benedictine Congregation of Bavaria, German, Mheshimiwa Mapirioli, Mheshimiwa Baba Naibu Askofu wa Jimbo Kuu la Songea, Mheshimiwa mapadre, waheshimiwa wadibilanti wetu, watawa wote wa kike na kiume, waheshimiwa sana mashemasi wetu na waumini wenzangu wote, tumsifu Yesu Kristo. Napenda kutumia fursa hii kuwakaribisheni sana katika basi yetu ya Peramiho, ikiwa leo tunayo shukrani kubwa kwa Mungu, ambapo ndugu zetu wawili Padre Ignace Mwaba OSB kutoka monasteri ya Katibunga Zambia na Abate Emmanuel Abasia ya Peramiho wanafanya leo jubilei ya kumshukuru Mungu kwa maisha ya utawa miaka 25. Tuwashangilie sana. Pia katika siku ya leo tunao vijana wetu watawa wa mabisi ambao wameiva katika malezi kwa mujibu wa sheria za kanisa, ambao wanatarajia kuweka nadhiri zao za kwanza. Kwanza ni Cosmas Urata kutoka Jimbo Katoliki Musoma, wa pili Brother Petro Gadie kutoka Jimbo Katoliki la Mbulu, watatu Brother Daudi Ngereja kutoka Jimbo Katoliki Kuu la Mbeya, wanne Brother Vincent Simazele kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, na watano Brother Matia Bunyoga kutoka Jimbo Katoliki la Musoma, na wasita Brother Pelagius Makwea kutoka Jimbo Katoliki Kuu la Dar es Salaam. Anafuata Brother Damian Moyo kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Songea. Wa nane Brother Clemens Kitala kutoka Jimbo Katoliki Kuu la Songea. Wa tisa Brother Cyprian Mtiba kutoka Jimbo Katoliki la Geita, na wa 10 Brother Beda Gondwe kutoka Jimbo Katoliki la Mbinga. Hawa wanatarajia kuweka nadhiri zao za kwanza siku ya leo. Tuwashangilie sana.